Naitwa Yusufu Simon Mbisa, ni mwangalizi wa makanisa yanaitwa Dunamis Gospel Church. Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji mwenyeji wa hapa ni rafiki yangu, tumekuwa naye Dar es Salaam, na leo sio mara yangu ya kwanza nafika hapa. Miaka 2 iliyopita baba nilikuja hapa na nilipata kuwa na ibada moja kama hii ya leo. Ningependa tupate nafasi ya kuangalia vitu vitatu, kama sio milango, lakini milango mitatu ya majibu ya maombi yako. Iko milango mingi, sijasema mitatu, hiyo ndio mwisho. Sehemu ya hiyo milango ambayo Mungu anaweza akaitumia kujibu maombi yako au kufanya wewe ukapokea kutoka kwa Mungu. Jambo la kwanza ni imani yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ibrania sura ile ya 10 mstari wa 38, nasemaje? Ibrania 10:38, Biblia yako inasemaje? Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa, naye akisitasita, roho yangu haina. Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza, tuseme wote, najua tunaelewa wote, inasemaje? Basi imani ni nini? Ni kuwa na hakika ya mambo. Alafu mwaka 1996 nilikuwa nimeenda sehemu moja ya eneo la Mbeya Kyela, linaitwa Ipinda, na nikamkuta mama mmoja ambaye anateseka kwa miaka 13 kwenye ndoa yake akiwa hana mtoto au hana wana au hana watoto. Na pamoja na kunisimulia hiyo hali ambayo imemtesa, kitu kilichoniumiza sana, aliniambia ulifika wakati ambao mume wake alikuwa anatoka kwenye mambo yake kwenye viti virefu, alafu anakuja na dada amemshika mkono, alafu anagonga mlango saa 6, saa 7, alafu akifungua mlango yule mama anamwambia toka chumbani, lala sebleni, mimi huyu ndo mwanamke ambaye naweza nikalala naye kwenye chumba hicho. Hii story ilipokuwa imefika kwangu iliniumiza sana, yaani katika hali tu ya kawaida, na nilikuwa bado sijaoa. Nimeoa mwaka 97, kwa 96 nilikuwa bado sijaoa. Ile iliniumiza sana. Nikamwambia mama, kwa miaka 10 na ngapi? Miaka 13. Na ulivumilia tu hiyo hali. Wapo akina mama kwani hapa? Au hapo kuna akina dada tu? Naomba akina mama onyeshe mikono. Niwaone akina mama. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kuwaza, wewe ni mke, mume wako anakuja na mwanamke mwingine anakuambia utoke chumbani ulale sebleni, afu aingie na huyo mwanamke mwingine huko ndani. Ungekubali wewe? Nikamwambia mama, inatosha. Nikaomba naye, nikaondoka. Nikarudi. Wakati nilikuwa nakaa Tunduma, mpakani mwa Tanzania na Zambia, ndio nilikuwa naishi wakati huo. Baada ya mwaka mmoja kupita, kipindi hicho tulikuwa hatuna simu hizi za mkononi. Kwa hiyo yule mama akatafuta kila njia, akamtafuta mchungaji wangu, akamtafuta mchungaji wake, akawasiliana na mchungaji wangu, alafu akatuma ujumbe. Sema akatuma ujumbe, nina mtoto wa kiume anaitwa Yusufu. Marko sura 5 mstari wa 25. Kama umefika na kama unaona kama tumeshasaidiwa pale, 1 2 3, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, Amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Mstari wa 27, aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Mstari wa 28, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitafanya nini? Akasema akifanya nini? Akifanya nini? Tendo gani ambalo kilifanya? Mstari wa 29, mara chemichemi ya damu yake ikakauka, alafu naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, tuendelee. Aha. Mmefika mstari wa ngapi? Anataka kufika 34. Anasemaje? Alafu akamweleza kweli yote. Mstari wa mwisho unasemaje? Akamwambia, binti, akamwambiaje? Imani yako ime. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema, jaribu katika hali ya tu ya kuwaza ya kawaida, maana yake alikuwa amekonda. Biblia inasema alikuwa amefanya kila jitihada za kwenda kwa matabibu ili kusababisha apone ya hali yake, lakini ilishindikana. Biblia inasema kwa mikono ya matabibu wengi. Hello? Kwa hiyo alisikia kwamba huyu Yesu kukutana naye hawezi kubaki kama ilivyokuwa. Lakini akasema mimi nimefungiwa, mimi nimewekewa mpaka. Lakini siku hiyo akasema okay, hii limitation ambayo nimewekewa naivuka. Ninaenda kule kwa Yesu, hata kama sitaweza kuonekana kuwa katikati ya mkutano, lakini nitagusa tu, nitatafuta kila njia. Hii nimewekewa kweli hii beria kwamba sitakiwi kwenda katikati ya watu kwa sababu natokwa damu, lakini nikikaa nyumbani itanisaidia nini? Kwa sababu nimesikia ukikutana na Yesu hauwezi kubaki kama ulivyokuwa. Haleluya! Akatoka akaenda kwa nyuma, sema akaenda kwa nyuma, akasema moyoni mwake. Hebu sema akasema moyoni mwake. Hakuhitaji Yesu amguse, amwombee. Kwa jina la Yesu, damu iliyokuwa inakutoka leo imekoma. Akasema hiyo nafasi najua mimi sina, kutokana na kandamnasi na watu wanaomzunguka Yesu sitaweza kupata hiyo nafasi. Mimi nachosema moyoni mwangu, nikifika tu nikajiridhisha kwamba huyu ndio Yesu, nitagusa vazi lake tu, naamini nikigusa tu mavazi yake nitapona. Akasema, je, we Petro, hivi nani amenigusa hapa? Swali ni kuuliza, Yesu akumwona aliyemgusa? Nakuuliza wewe, Yesu akumwona aliyemgusa? Kwa nini anaanza kuuliza? Ye, nani aliyenigusa hapa? Petro akasema, kukugusa si hivi tu. Tunakugusa namna hii, si hivi tu, namna hii. Watu wengi hao wote walioko hapa, mbona tunakugusa tu? Yesu kumbe alikuwa hazungumzii mguso wa namna hiyo. Usiondoke kwenye ibada hii kabla hujaona mkono wa Bwana ukikugusa. Hallelujah. Mbona tunakugusa gusa tu namna hiyo? Akasema hapana, kuna mtu amenigusa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanataka kumgusa Bwana leo. The special touch. Hallelujah. Ngoja nikupe kisa kimoja kwenye Biblia. Siku moja mwanamke mmoja aliyekuwa na tatizo la kukosa watoto anaitwa Hana, na sio Ana.
Anaitwa Hana. Sema na mimi, Hana. Alikuwa na mume wake alikuwa anaitwa nani? Elikana. Haleluya. Akawa amekuwa na mke mwenzake mmoja anaitwa Penina. Hana alikuwa ni bi mdogo na Penina alikuwa ni Hana alikuwa bi mkubwa, Penina alikuwa bi mdogo. Biblia inasema wazi, maumivu aliyokuwa nayo Hana yalimpelekea mpaka kukataa kula. Tunapata wapi ushahidi? Mume wake anamwambia, kwa nini kuacha kula chakula? Halo? Anamwambia, je, mimi Elikana sio bora kuliko watoto 10? Hana alikutana na wakati mgumu, akaenda hekalu, akaweka nadhiri, akamwambia Bwana, kama ukinipa mimi mtoto mme, sio tu mtoto. Halo? Si unanielewa vizuri? Unaomba nini? Bwana wa mbinguni, Mungu wa majeshi ndilo jina lako. Bwana wewe umesema. Unaomba nini? Acha kelele. Kuna wakati tunahitaji kukaa mbele za Bwana mpaka tusikie kutoka kwa Bwana. Wakati fulani Mungu alinionyesha mamangu mzazi amefariki. Nilivyoota ile ndoto, mimi wanafahamu kanuni. Kuna kanuni mbili kama sio tatu ambazo huwa zinatokea kwa mtu ambaye ameota ndoto ambayo ni mbaya kwa mtazamo wa kibinadamu. Mama yako amekufa, unaota ndoto mama yako anazikwa. Ukiamka unasikia nini? Unasikia mzigo au unasikia amani? Sasa ukisikia amani, maana yake umepewa taarifa. Whether umefunga au umefanya chochote au umekesha, atakufa. Sema nimeanza kuelewa. Ngoja nirudie tena. Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu mzazi niliota tunaenda kuzika, na mimi ni sehemu ya waombolezaji. Mimi ni mtoto mpendwa kwa mama yangu. Katika watoto 9 mimi ni mtoto wa 8, na wa 9 alifariki mapema. Kwa mimi nilikuwa kama ndo katoto ka mwisho. Mama alikuwa ananipenda sana. Kwa kitendo cha kuota ndoto mama yangu amefariki katika hali ya kibinadamu, hai. Lakini nilipoamka nikajikuta nina amani. Nikajua nina nini? Biblia inasema Mungu, Amosi 3 mstari wa 3 au mstari wa 7. Anasemaje? Mungu hatafanya jambo lolote bila kufanya nini? Kwa hiyo Mungu amekuheshimu, amekujulisha. Usio miongoni mwa watu wanasema, nani? Mama yangu amefariki. Mungu ameamua akuambie mapema, akuheshimishe kwamba mama yako ataondoka. Swala sasa kwamba utakataa, ukikataa lakini nakupa taarifa kwamba unafanya nini? Kinachotokea baada ya ile ndoto ndio kinakupa majibu, uombe kwa ajili ya mama au usiombe kwa ajili yake. Upande wa pili utakuta umeota mama yako amefariki, ndugu yako amefariki au chochote kile kimetokea, lakini ukiamka unasikia mzigo, kukosa raha, kukosa amani. Maana yake nini? Mungu amekuamini wewe kwamba kuna roho ya mauti ambayo inashambulia au inapangwa kwa ajili ya mama yako, kwa ajili ya ndugu yako, kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya mume wako. Lakini Mungu amekuchagua wewe ukae mahali ukatae hiyo hali ili isitokee. Kuna vitu viwili tofauti hapo. Mungu anatafuta mtu mmoja mwenye akili atakayesimama atengeneze boma. Mahali palipokuwa pameharibika patengenezwe. Maanake roho ya mauti iko kwa mume wako, iko kwa mke wako, iko kwa mtoto wako. Mungu amekuchagua wewe usimame ukatae isitokee. Kwa kuna vitu viwili vinatokea baada tu, immediately tu baada ya kutoka kwenye ndoto. Unafahamu? Kama unajuaga kusikia neno linalosema amani ya Kristo iamue. Wakati mwingine watu wanafikiria tu, ngoja nikamuulize Bwana. Ukiamka tu kwenye ile hali ya usingizi utapata huko kujua. Utasikia peace, amani, au utasikia bondage, mzigo. Kwa inabidi ujue ufanye nini baada tu hapo utajua. Na pia ukishajua unatakiwa kusimama mahali ambapo pamebomoka, ujue pia utachukua hatua gani stahiki. Lakini inahitajika mtumishi wa Mungu aseme neno. Elikana akasema, kama hujalewa umekuja hapa unamhitaji Mungu akupe mtoto tena wa kiume, ndo haja yako.
Usiendelee kukaa hapa, inuka mama, nenda nyumbani na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Nikiwa Mbeya, nilikuwa na dada mmoja tu Maria, nikiwa mchungaji sasa, nimeshaanza kituo changu cha kwanza, nilianza mwaka 2000. 2007 nikashift kutoka Mbeya nikaja Dar es Salaam. Nikiwa Mbeya kuna dada mmoja ambaye alikuwa katika madada wote walioko pale, yeye ndo dada mkuu. Hebu sema dada mkuu. Yaani watoto wanatoka Sunday school wanakuja hawa hapa, vimaziwa vinaanza kutokea, wanachumbiwa, wanaolewa. Yeye yupo. Wanakuja tena wengine wanaibuka kutoka huko, wanakuja hapa, vijana wanawaona, wanachumbiwa, wanaolewa. Yeye yupo. Mmoja udada akawa anaenda nyumbani, kulikuwa na distance kidogo kutoka kanisani kwenda na kwao, katikati hapa kulikuwa na kapoli kidogo. Huyu dada siku moja akawa anaenda kutana na kijana mmoja, akamwambia, wewe dada, mimi nakupenda sana, shida tu kwamba wewe ni mlokole, mimi nakupenda sana, nataka uwe mke wangu. Akamwambia hapana, hakuna ushirika kati ya giza na nuru. Ana miaka 38. Ana miaka mingapi? 38. Kijana amekuja kwake anamwambia, usiwe na mashaka kuhusu mambo ya uchumi, na duka langu pale, natafuta mtu ambaye atanisaidia kuweza kuuza lile duka, lakini kama nikipata mke itakuwa ni kitu sahihi sana, na mimi sitaki kukuchezea, nataka kukuoa kihalali. Shida tu ni kwamba nataka mimi niokoke, lakini mimi nakupenda, nataka kuishi na wewe. Dada akamwambia hapana, Biblia imeniambia hakuna ushirika kati ya giza na nuru, wala shetani na Mungu. Ungekuwa wewe ungemwambiaje? Twende kwa mchungaji Kabelege tu, wewe mwambie tu nimeokoka, alafu tutaoana. Yaani aje tu amwambie. Ndio maana mimi nawaambiaga watu, sio kila mtu tunamuongoza sala ya toba anakuwa ameokoka. Si mnanielewa? Sio kila mtu ambaye tunamwambia sema Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Wengine anasema vile huko amemwona Lozi kanisani. Atampataje Lozi? Anakuja kwa njia hiyo. Kuna namna ambavyo mtumishi wa Mungu anataka kusema kitu kwako kwa mamlaka. Sema kwa mamlaka. Hiyo haijalishi una imani au hauna imani. Yeye anasema tu, kwa sababu ndio wakati ambao anatakiwa kusema. Na ndio maana huwa hatusemi tu, unasikia ndani kusema. Yaani hiyo haijalishi. Huyu dada alipokataa ile hali, kumbe shetani alikuwa ametanguliza kitu kingine, baadaye akaja mtu sahihi. Lakini kabla ya hapo sasa, babaka akamwambia, kabla hiyo muujiza wenye halisi hujatokea, babaka akamwambia, huyu dada alikuwa na mdogo wake mwingine alifariki kabla. Akamwambia baba yake, yaani wewe ulipaswa ufe, yule mdogo wako angekuwa anaishi angeniletea mahali hapa nyumbani. Sio mambo vijijini wanathamini mahali. Yaani wewe unakaa tu hapo unazeekea humo ndani, inachotakiwa sasa hivi ukapange chumba chako ukae huko. Nikamwona Jumatatu yupo kanisani, nyumba ya mchungaji kule Mbeya. Unajua kule Mbeya ni kule Green City kule ndo nani ilikotokea huko. Kwa hiyo mchungaji kanisa lake, kanisa hapa mchungaji nyumba yake hapa, wana ile hali ya ukuhani kuhani kule. Kwa mimi nilikuwa niko hapo kanisani, nyumba yangu iko hapo ambapo nakaa mchungaji. Jumatatu namuona Maria yuko kanisani. Usiku ule naenda kwenye ibada na maombi namkuta yumo mle. Jumanne yuko pale. Jumatano yuko mle. Alhamisi nikamwambia, we, hebu njoo jioni. Nikamwita Maria, vipi? Kwa sababu nikiyasikia maombi yake nasikia ni maombi ya mtu ambaye ana kilio kikubwa. Nikisikiza maombi yake ni mtu ambaye ana mzigo mkubwa sana. Nikamwambia, kwani shida iko wapi Maria? Akamwambia, baba yangu mzazi amenitamkia kwamba mimi nilipaswa nife, ila yule mdogo wangu aliyefariki angeishi angemletea mahali. Hicho kitu kimeniuma sana. Kwa niko hapa namlingana Bwana. Nikamwambia, Kwa hiyo umefunga siku zote hizo. Unajua Mbeya wapendwa, ni tofauti na kwetu huko Dar es Salaam na huko sehemu nyingine hii. Kule kuna baridi sana. Kwa hiyo unaweza kufunga hata siku 7 usile wala kunywa wala hupati shida. Na mimi nilifanya kosa hilo moja nilipoenda Dar es Salaam. Joto kali mwezi wa 12 nikafunga siku 7 bila kula wala kunywa. Ilikuwa kidogo tu, Mungu akanipa neema kwa sababu alijua natakiwa niendelee kuishi. Kwenye huyo nani yangu ile Mungu akaachilia tu. Akasema na mimi siku ya sita sana. Akanipa maelekezo mengi ambayo yamenisaidia mpaka leo niko hapa. Lakini siku ya saba ile hata mke wangu akinichoma sindano namna hii sisikii. Siwezi kutamka. Yaani midomo hii I pray, I chase. Yaani nashindwa nikuta nikinua ulimi hivi na nying'ata. Nani ulimi midomo hivi na kurudisha na jing'ata. Mpaka kabidi nimwite daktari wangu aje niweke drip 4. Chap. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sasa leo siku ya nne umefunga eh. Kunywa uji, rudi nyumbani. Wiki ijayo lini? Nimesema lini? Mume wako anakuja hapa. Wiki ijayo. Mume wako anakuja hapa. Nikachukia kabisa kwamba kuolewa ndio issue eh. Wiki ijayo. Lazima ujiulize swali. Miaka yote nimekaa hapa, mbona hukunitamkia hivi? Wiki iliyofuata Alhamisi kama niliyotamka, Alhamisi ile ile wakatokea wawili. Sasa wawili, kila mmoja amekuja kwa wakati wake, lakini kwa siku hii unauliza mlikuwa wapi? Mpaka leo mnaanza kuja wawili wawili, mlikuwa wapi siku zote? Si nimekuambia ile kule mimi kanisani nilikuwa hapo, kwa kijana kaja kapaki hapo nje pikipiki yake. Kumbuka kipindi hicho kwanza hata pikipiki yenyewe ya Yamaha, mtu alikuwa anamiliki hiyo pikipiki ya Yamaha, alikuwa mtu kweli kweli. Kipindi chetu sisi ilikuwa sio kama kipindi hiki. Nyie mnaanza mapema, mnawasiliana, mnaongea, mnajadili, mkija kwa mchungaji ni mwishoni. Sisi wakati ule zamani ukikutwa tu umeanza kumapproach mapema umetengwa. Umefanya nini? Tena hakuna kuulizwa. Tunamtangaza Geoffrey kuanzia sasa pamoja na Maria kwamba sio washirika wa kanisa hili. No comment. Kwa hiyo nikamwambia basi sawa, umefanya njia nzuri. Na akasema umekuja, wewe tumtafute Maria. Nikamtuma shemasi mmoja akanitie Maria. Akapiga baskeli. Kaenda akamtafuta Maria. Nikwambia alikuwa nje kidogo ya mji. Kaja Maria, akamwambia Maria, kaka huyo hapa, naomba umsikilize. Kaka mwaga sela. Wakamaliza, nikamwambia Maria vipi? Akamwambia nimemwambia tu anipe muda na mimi nikamuulize Bwana. Hawezaki moja kwa moja kusema aye nimeuelewa mchungaji, nimemkubali. Anasema nitaonekana mimi rahisi. Kwa hili na mimi nimuonyeshe kwamba na mimi niko vizuri. Bwana nenda na mimi nikamuulize Bwana. Yule jamaa anaondoka tu, akaja kijana mwingine baada ya masaa 3. Sasa babu, mbona nifanyie hivi? Niambia, sio mimi. Leo ni Alhamisi. Kwa wote akawaambia hivyo hivyo, nipeni nafasi na mimi nikaombe Mungu. Alafu baadaye yule akamwambia, yule wa kwanza akamwambia baada ya mwezi. Huyu wa pili akamwambia baada ya miezi 2. Utajua wewe sasa nani ambaye alimchagua. Hata hayo majibu tu yanaonyesha kuna mtu aliyemchagua. Kwa nini asimwambie mwingine wiki 2, mwingine akamwambia mwezi, mwezi na mwingine akamwambia miezi 2. Yule wa miezi 2 anakuja tayari. Yesu asifiwe. Kama umefika Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 mpaka mstari ule wa tufanye mpaka mstari wa 9 kwanza. Anasemaje? Aha. Alafu Sulemani akatoa nini? Sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Mstari wa 5. Na huko Alafu akasemaje? Mm-hmm. Suleiman akasemaje? Mm. Alafu aha. Ndio. Mm-hmm. Mm-hmm. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu walio wengi, walio wengi? Na jibu la Mungu nasemaje? Neno hilo lilikuwa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba nini neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala kutaka utajiri, wala bali Alafu mm-hmm. Mm-hmm. Hebu rudia tena mstari, anasema na mambo yale, alafu nayo yamekuwaje? Aha, mali. Ehe. Ehe. My goodness. Hebu ishia tu hapo. Yaani mpaka leo hapa. Yaani mpaka leo tunapozungumza hakuna mtu aliyefikia ile ambayo Mungu alimweka Sulemani. Yaani mpaka leo Biblia inasema wakati wa Sulemani dhahabu ilikuwa kama mawe. Dhahabu hizi ambazo wenyewe mnatetemekea kule Katoro. Yesu asifiwe. Ilikuwa kama mawe tu. Malkia wa Kushi anakuja kule kwa mfalme amebeba dhahabu, analeta zawadi. Kwa utajiri wa Suleiman ulikuwa ni utajiri wa kiwango apata kuwa na mtu baada yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Suleiman alikuwa mjanja sana. Na mimi nataka nikwambie leo uwe mjanja sana. Mwambie jirani yako uwe mjanja sana. Tumekaa Bwana wa majeshi. Mungu unaona matokeo huyaoni. Mwaka wa kwanza Bwana wa majeshi, unatakiwa kugeuza. Hebu sema kugeuza. Suleiman alipoona tu kwamba mimi hapa nahitaji Mungu anisaidie jinsi ya kuongoza watu hawa. Daudi amefanikiwa katika kiwango chake na Mungu alimsaidia, lakini mimi bado ni mdogo, nafanyaje? Moyoni mwake akiwa na mawazo hayo, akaamka tu asubuhi akaanza kutoa sadaka. Mwili unataka vitu vyote viwe vya kwake. Bahati nzuri mke wangu hapa yupo, nimtolee mfano siku moja. Akija jamani, niseme nikasema mchungaji alikutolea kwa mfano. Mseme mkamwambia mke wangu nampenda, ndio mke wa ujana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Mungu alimwambia, nilikuwa nimemnunulia blouse moja nzuri sana. Miaka hiyo kulikuwa na magauni mazuri. Miaka hiyo nazungumza miaka hiyo jamani. Si unajua mimi ni wale wahenga. Miaka ile kulikuwa na gauni moja ilikuwa inaitwa Beautiful. Sasa kuna mtu anaweza kalikumbuka kweli hilo gauni? Ulikuwa ukimnunulia mke wako hilo gauni limeandikwa hapa. Lilikuwa na rangi nyingi, ila kulikuwa na kaneno kameandikwa hapa beautiful. Yaani ukimnunulia mke wako hilo gauni inaonekana wewe ni mtu. Yaani kwanza uko vizuri, una hela, una akili. Kwa sababu ilikuwa inauzwa ghali kipindi hicho. Halo? Sasa nikamnunulia mke wangu. Nilikuwa mfanya biashara. Mimi Mungu hajaniita tu kwa sababu Kuna wengine wanafanya huduma kwa sababu wanataka wapate pesa. Mimi sifanyi huduma ili nipate pesa. Bwana asifiwe. Pesa zinafuata. Pesa zinafuata maono. Narudia tena. Pesa zinafuata nini? Kama una maono, fedha haziji. Na watu wengine maono yao ni kupata hela. Na ndio maana wakipewa hela kila kitu kimeisha. Mungu akamtokea mke wangu akamwambia, ile gauni ile mpe fulani. Akaenda akalichukua, akaliangalia, akaliangalia, akalikunja, akatia kwenye begi chini kabisa. Hebu sema aha. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya siku mbili akasikia tena sauti ile, anamwambia ile gauni yako unayoipenda nzuri, ichukue kampe fulani. Kampe fulani. Akaenda tena, hajaniambia. Akaenda akachukua tena ile gauni, akaiangalia. Mume wangu aliyenipenda ndo akaninunulia ile beautiful. Alafu niitoe. Itakuwaje nikivaa? Wapendwa, ni useme ule ukweli. Hebu sema ukweli. Kuna nguo yako ukivaa wewe mwenyewe unajikubali, si ndio? Ukitembea hata mwendo wako unabadilika. Ah, si ndio? Kuna kiatu fulani chako ukikivaa, mwenyewe yani wewe mwenyewe unajikuta tu, yani kuna namna ambavyo unajiona mtu fulani kwenye ulimwengu fulani hivi. Bwana asifiwe. Mara ya tatu akaja akaniambia, mume wangu wewe, Mungu amesema 1 2 3. Nikamwambia fanya haraka, kampe hilo gauni. Ah, sasa na wewe unitii moyo tena. Hii gauni nzuri hili ndio nikampe. Akachukua gauni lingine, sema lingine, akalifunga, akaenda akambariki yule mama. Sema tena lingine, sio lile. Lile umetupa tu. Sawa, angelichukua tu katupa chooni. Lile lilotoa lingine halina baraka, halikumbukwi wala halina taarifa yote. Taarifa iko kwenye ile beautiful. Kapita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Jumapili ya pili baada ya pale akasema leo navaa gauni langu. Kaenda kwenye sanduku kule, kachukua nguo zake, gauni aliweka katikati ya nguo zingine, zingine chini, zingine juu, akaweka pale katikati. Hapo alichukua ile gauni, anapoitoa namna hii, ashangaa limetoboka, yani lina mnasemaje? Linaangusha zile, yani kama vile kitu kama vile lilimwagiwa tindikali. Sasa mle mwagiwa mle mmeoza. Sasa anapoitoa hivi linaanguka, limetoboka. Mimi ndo saa 3 tunatakiwa kwenda kanisani, anakuja na mimi kanisani, we vipi? Gauni panya ametoka hapa ametoboa hivi, nguo zingine ziko juu, zingine ziko chini, iliingiaje huko? Nikamwambia vizuri, kwa sababu kila nitakapokuwa nasimama kuhubiri nitakuwa natoa ushuhuda. Na leo nimetoa ushuhuda. Lakini nataka kusema kitu gani ninapomaliza? Usipende kufanya vitu rahisi. Kama umeokoka na unataka kumwona Mungu kwenye maisha yako, using'ang'anie tu kitu kimoja. Huku kuna vitu vingi. Kuna namna ambavyo unaweza ukatwist namna hii matokeo yakatokea. Sina maana usiombe, lakini kuna wakati unatakiwa ujue tu ufanye nini ili kitu kitokee. Halo? Unatakiwa ujue tu. Unatakiwa ufike mahali. Unajua kuna wakati unatakiwa, siku moja Mungu alinitokea mimi nikiwa ni mfanya biashara, alafu akaniambia nifanye kitu ambacho kile kitu kilikuwa kinapiga mtaji wangu wote. Yaani kinapiga mtaji wangu. Nifanye kanisani tena kwa mchungaji. Nikamwambia Mungu, kwanza nilikuwa nimeshadhulumiwa hela kama 450,000 wakati huo mwaka 93. 450,000 nimedhulumiwa na mtu mfanya biashara.
Alafu mtu Mungu ananiambia hiki fanya hiki na hiki na hiki na hiki kwa mchungaji. Nikipiga mahesabu kila Mungu atanifanye ni mtaji wangu. Nikaba sasa hii kumbe huko kwenye ulokole nako kuna kuaga na tapeli. Mungu anataka kunitapeli hivi. Nikakemea kwanza kwa jina la Yesu, wewe ni shetani. Nimekugundua, toka. Wewe hiyo sauti sio ya Mungu. Wewe ni shetani. Nimekugundua, wewe ni mwizi. Ni wewe, toka. Namaliza kusema toka, naambiwa fanya 1 2 3 kwa ajili ya mchungaji. Nikaishiwa nguvu. Nakumbuka ilikuwa Ijumaa. Jumamosi nikaamua, nikaondoka tu. Nikafanya 1 2 3 kwa mchungaji, nikapeleka huku nalia. Napeleka huku nalia. Baba, naomba unibariki. Sio sahihi kumwambia mchungaji wako ubarikiwe. Sio somo langu. Sio somo langu, lakini nataka nikuibie tu hicho. Huwezi kumbariki huyu. Wewe huna uwezo wa kumbariki huyu. Najua watu wengi hamjanielewa kwa sababu mmezoea. Mchungaji, Mungu akubariki. Huwezi kumbariki huyu wewe. Mimi kanisani kwangu huwezi kusikia mtu anasema mchungaji Mungu akubariki, anasema baba umebarikiwa. Wananiambiaje? Umebarikiwa. Kwa sababu Biblia inasema haikanushiki. Eh?
Wala haikanushiki ya kuwa mkubwa umbariki mdogo.
Haikanushiki. Ibrania 7:7. Haikanushiki. Badilisha tu. Kwani kuna kwanzia leo huwezi kumbariki mchungaji wako. Ila ni lugha ambayo tumeizoea sisi, ubarikiwe mchungaji. Ubariki. No. Yeye ndo anatakiwa kwambia mwanangu Mungu akubariki. Yeye ndo anakubariki. Hello. Bwana asifiwe. Mbona kama hujaelewa hivi? Nasikia huko ndani kama kuna mtu hajaelewa hivi. Umeelewa eh? Tunakuwa kila siku. Hatujafika bado. Kwa hiyo dhabihu ni ya muhimu sana. Wapendwa, nilipotoa ile kitu na ninalia na nikapiga magoti, Baba naomba niombee. Sikumwambia niombee nini. Yeye atajua atakavyoniombea. Na alivyoomba ilikuwa exact kama nilivyokuwa nataka moyoni. Nilipotoka hapo Jumamosi, kumbuka ni Jumaa, ngasema mimi Jumamosi ndo nafikiria kesho Jumapili, no, Jumatatu nitaingiaje ofisini? Hela yote ambayo nimeuza nimeshaitumia huku. Nitaingiaje ofisini na kuanza hiyo kazi ya Jumatatu itakuwaje? Jumamosi ile jioni, hebu sema Jumamosi jioni. Ikapita, ninaomba Mungu, Bwana nakushukuru kwa kuwa, lakini ndani naumia na shetani ananisemesha vingi. Jumapili baada inaendelea, mimi ndo mwimishaji pale. Shetani akipita kichwa teke ngumi kule. Lakini huko nasikia moyoni umepigwa teke wewe. Najitia moyo katika Bwana kwamba Mungu anavyo vingi. Kwanza mimi sitoi kwa sababu tu nataka kubariki, yani kwamba yani sifanye biashara na Mungu eti kwamba nampa Mungu kusudi anipe vingi. Hapana, natoa kwa upendo. Nimetoka Bwana kwa sababu kila nilicho nacho ni chake. Nilikuja duniani sina kitu na nitaondoka duniani nikiwa sina kitu. Nikajitia moyo mwenyewe. Nikamwambia shetani unibabaishi. Mimi nilikuja duniani nikiwa sina, kama ni biashara Mungu ndiye aliyenipa, na Mungu anaweza kuikuza biashara yangu kwa njia anavyotaka yeye. Mimi naenda kuinuka. Mimi sio mtu wa chini, mimi sio mkia. Nikaanza kujitamkia maneno ule, najitamkia yale maneno, najitamkia huku, nikimaliza maneno nasikia Jumatatu ni kesho. Jioni ile kulikuwa rafiki yangu mmoja askari. Yule kijana baada ya kuniibia, yule kijana askari taarifa nilimpa yeye kwamba bwana yule kijana ameniibia, tukafanya naye biashara, akaenda Zambia, nimpa mzigo ametokomea nao. Mtaji wake ulikuwa kama 450,000, kama angerudi angekuja kama na 900,000. Lakini tuache ile yangu ambayo mimi nilimpa ilikuwa ni hiyo. Tulikuwa na biashara ya kuzunguka ya wawili, tuko tumechangia, kwa hiyo mmoja anaenda, mmoja anarudi, akirudi mwingine anaenda.
Akamtuma mtu, mwambieni Yusufu aje kituoni. Naenda pale kituoni nakuta yule jamaa yangu ambaye alitokomea na hela zangu kwa miezi 8. Yuko pale. Sasa jamaa yako huyo amejileta mwenyewe, sijamkamata. Amekuja mwenyewe, amesema akija kwako unaweza kumfanya chochote, ila amesema kwa sababu anajua mimi ni rafiki yako, amenifuata akaniambia, bwana, naomba uniitie jamaa yangu nimlipe hela yake. Unajua kilichotokea ni nini? Hakunipa ile hela ambayo aliondoka nayo 450,000. Alinipa maradufu. Pia nina zawadi yako. Hii ni ile tu nilikuwa nimesema nisamehe kwa kukuchelewesha biashara zako na nini, lakini pia na zawadi yako. Akanipa na zawadi kutoka Zambia na vitu vingine na nguo na nini. Ha! Nikakuta namwambia shetani, yes, umemwona Mungu wangu jinsi anavyofanya? Umemwona Mungu wangu anavyotenda? Kesho ni Jumatatu, nina ujasiri. Nafungua duka langu, nafungua ofisi zangu, nina ujasiri, nina hela. Kwa jina la Yesu aliye hai, ukisikia Mungu anasema na wewe kufanya chochote unachokiona kama kwako ni kigumu, ujue hapo ndio muujiza wako ulipo. Hicho ndio kinakuondoa kwenye kukwama kwako. Usijihurumie. Mchana wa leo Mungu akupe nafasi ya kupiga hatua. Huwezi kwenda kama usipokubali kujitoa kama sadaka, kujitoa dhabihu. Kiswahili rahisi, kujitoa kafara. Kupokea utukufu, kupokea utukufu, kupokea utukufu, kupokea Baba. Utukufu ni wako, unastahili wewe Bwana. Utukufu wote ni wako Bwana. Unastahili wewe, unastahili wewe kupokea, kupokea utukufu. Inua mikono yako kwa Bwana. Sema, Bwana, nimekusikia umesema nami mchana wa leo. Sijasikia, naomba inua sauti yako, sema, Bwana, nimesikia sauti yako mchana wa leo. Nakataa kuwa msikiaji tu. Ninaomba unisaidie kuwa mtendaji wa neno. Kwa kuwa Mungu umeniona, nisaidie niwe tayari kutenda kile ambacho umesema nami. Pale ambapo nilikwama muda mrefu, kupitia neno lako ile ambalo nimesikia mchana wa leo, likanitoe hapo nilipokwama, katika jina la Yesu aliye hai. Kesho yao inakutegemea wewe. Vijana hawa Bwana wanakutazama wewe, wanajua kuna siku wataingia kwenye mahusiano, kuna siku watahitaji mume sahihi, kuna wakati watahitaji mke sahihi. Bwana, kwa ajili ya hatima yao, kwa ajili ya huduma ulioweka ndani yao, Bwana, ulipomuumba kila moja, uliweka kila moja ndani yake kusudi. Bwana, ninaomba ukamsaidia mama huyu, dada huyu, ukamsaidia kijana huyu kumpata mwenzi wake sahihi, na sio wa kumuumiza, sio atakayefanya ajute, na sio atakayefanya arudi nyuma. Asiwepo miongoni mwao ambaye atarudi nyuma kwa sababu ya mwenza wake. Badala yake akampata mtu ambaye atamuencourage, atamtia moyo, atampa maneno ya kumfanya asogee. Receive in the name of Jesus.